Uwanjani mtazamaji, na timu ya Kenya uendeshaji baiskeli itawasilisha wanariadha 31 hapo kesho wakati mashindano ya baiskeli ya bara Afrika yatakapong'oa nanga Diani Kwale. Wanaspoti 320 kutoka nchi 30 wamewasili nchini kupigania taji la Afrika makala ya 19. Mwanaspoti wetu Elijah Ouko anatueleza zaidi.
Kwa mara ya pili kwa mpigo, mashindano haya yameandaliwa nchini baada ya makala ya 18 ya mwaka jana kufanyika kaunti ya Nandi, Elgeyo Marakwet na Uasin Gishu.
Lakini safari hii walikuwa nataka kuandaa zoezi hili katika ufuo wa bahari na mahali kwenye mlima. Kwa hivyo sasa hapa Diani ikaweza kufaulu.
Safari imeanza. Wale watakuwa inconvenienced, mturuhusu tu kwa hizo siku kidogo. Barabara zikifungwa, kuna wakati ambayo zitakuwa pia zinafunguliwa.
Yataanzia hapo kesho tarehe 20 hadi tarehe 23, huku Kenya ikiwasilisha timu ya wanariadha 31. Wanariadha wa Kenya walichaguliwa kupitia raundi mbili za mchujo zilizoandaliwa maeneo ya Eldama Ravine na Thika, na Kenya itashindana katika kategori ya 11.
We have a master plan that the government has. We have a master plan that the federation is working into, and we put our focus into the academies.
Hata hivyo, hali ya anga kuwa na joto jingi imetajwa kuleta changamoto ya mashindano, walakini wahudumu wa afya wako ange kukabiliana na dharura za aina yoyote pindi tu zitakapotukia.
What I'm really worried about is the athletes getting dehydration. But what we are encouraging is for them to take lots of water, especially during the event. There'll be people giving water. And then we have also organized some ice bath. So athletes will be able to immerse themselves in the ice bath so that we mitigate the weather conditions.
Hii ni mara ya kwanza mashindano ya aina hii kuandaliwa kaunti ya Kwale, serikali ikilenga kukuza utalii kwa kuyapeleka mashindano haya ya kimataifa nje ya Nairobi.
Matayarisho ya makala ya 19 ya mashindano ya baiskeli ya Afrika ya barabara yamekamilika na sasa kenye imesalia ni shindano hilo kung'oa nanga hapo kesho huku kaunti ya Kwale. Elijah Ouko, NTV Michezo.